Mpira wa Tanzania ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa nini? Mbona misiba tena?
Yaani mpira wa Tanzania ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba mzito sana. Yaani kama huu mpira wapo wanaousimamia na ndio wanasimamia mpira uchezwe hivi, basi ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, kama kweli serikali inautakia mema mchezo wa mpira wa miguu Tanzania, basi hawa wanaousimamia hawapaswi kuwepo sasa hivi.
Kwa nini Godi?
Ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Unaongea kwa uchungu.
Huu ni msiba wa mpira wa miguu Tanzania. Nawaambieni PMTV, nendeni kokote duniani, ichukueni hii mechi kama reference ya football ya Tanzania. Hakuna hata mtu mmoja anaweza kutoa hela yake akaja kuwekeza kwenye mpira huu wa Bongo. Hakuna. Hakuna. Yaani uwaambie hii ni ligi, na CAF wanapaswa kupitia tena marejeo yao ya kwamba hii ni ligi bora namba 4 barani Afrika. Kweli? Kweli ligi ya ubora barani Afrika namba 4.
Namba 4.
Kwa kile kilichotokea pale ndio ubora wa ligi yetu. Mpira wa Tanzania ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani mimi nimesikitika, nimesikitika, nimesikitika tena.
Ukiwa kama Mtanzania sasa hapo, sio kama Yanga.
Hapa nakuwa mdau wa mpira kwa sababu gani? Imagine nimetoka kuangalia mechi ya Barcelona akicheza dhidi ya Internazionale Milano. Unanielewa? Yaani nikiwa kama mdau wa football, yaani nimetoka kuangalia Lamine Yamal akiwa anafanya wonders katika mechi ile.
Nakuelewa vizuri.
Nimeburudika na soka. Nimetoka kuangalia mechi ya Arsenal the Gunners na PSG. Nimepata burudani ya soka. Narudi niangalie ligi kuu Tanzania bara. Nimekaa naangalia Simba dhidi ya Mashujaa. Mpira ndio uko vile. Mpira ndio uko vile. Vile. Mpira Ball Boys wa Simba. Mpira leo mwenyeji ni Simba. Si unanielewa?
Ni kweli.
Ball Boys ni wa Simba. Mipira iko uwanjani miwili. Mmoja umetoka nje na mwingine unao kona, Simba wamepewa mpira mwingine. Kadi anapewa kipa na anaongezewa na umeme juu.
Kadi nyekundu.
Umenielewa? Referee yuko Mbezi. Inapigwa close poster. Refa yenyewe kapewa mgongo na beki. Mpira unamgonga beki kwenye tumbo. Refa yuko posta anakimbilia anaenda kuweka penati.
Kwamba haikuwa penalty ile Godi Yanga.
Na wala hakuona, sio kwamba kaona, na wala upande ambao cross imepigwa huo mpira hata kusema kama kuna contact ya huyo mtu kuonekana kashika, hata kibendera upande huo hayupo. Sijui unanielewa? Kwa sababu kibendera alikuwa upande wa kulia juu.
Nakuelewa vizuri.
Umeelewa? Kibendera alikuwa upande wa kulia, line 2. Line 2 kwa upande ambao amekaa. Kuona penalty ya kwenye box ya cross ambayo imepigwa mtu kazuia na tumbo ni uongo. Ila alikuwa anasubiri tukio lolote litakalokuwa na viashiria, yeye afunike tu ili mambo yawe moja moja. Ushaweka moja moja, bado umeongeza dakika 15. Hebu angalia tu tanda kule la Shomari Kapombe. Na ukumbuke hii Kapombe sio mara yake ya kwanza. Hii Kapombe ni inaweza kama mara ya 7 au ya 8. Ana force penalty kwenye box kwenye mechi zao ambazo ni ngumu. Mechi ya kuwa ngumu, wale kina Kapombe ni wazoefu, wanajua kwamba hata ukipiga kelele kwenye box refa lazima afunike. Sababu ule refa, yani ule refa leo kama hawajaenda kumpa milioni 500 wampe dunia.
Kwamba hii ni mechi kaicheza refa maximum kabisa.
Man of the match wa leo ni refa. Kwa kama refa hakupewa milioni 500 basi wampe dunia.
Refa
Kwamba bwana asante kwa matokeo mazuri ulioyaleta.
Godi Yanga
Na huyo ni Kefa Kayombo. Yaani Kefa Kayombo sio mara yake ya kwanza. Mambo kama yale. Unaona mechi za Simba kwa nini hawezi kupewa Arajiga? Mechi za Simba kwa nini Kayoko hatakiwi?
kwa nini?
Ni kwa sababu matukio kama yale Refa ambaye ana beji ya FIFA anahitaji kuchezesha mechi na Pyramid huko Mamelodi, manusu finali huko ya klabu bingwa, hawezi kupewa hizi kwa sababu akipewa yeye hawezi kuweka penalty kama zile za kipuuzi. Si umenielewa? Kwa hiyo wanatafuta marefari wao ambao wakiwapa hela siku mbili maneno yanaisha, kesho kutwa kuna mechi nyingine ya Simba, watu watasahau haya watenda.
Focus na vitu vingine.
Lakini pia niwaombe Azam TV, niwaombe Azam TV, watu wenu mnawaweka studio kuja kujaji mpira, wachunguzeni vizuri. Aidha kama ni mpango mkakati kama ni mpango mkakati ambao kama kuna madhaifu yatatokea uwanjani dhidi ya Simba, wao wanatakiwa kuyasawazisha.
Wanakosa gani Godi Yanga?
Wajue watu wanajua mpira na wanapenda mpira na wanawasikiliza. Wasiharibu mpira kwa makusudi. Yaani huu mpira umetoka mbali sana, watu wameutengeneza huu mpaka kufika hapa tuko kama gorofa ya 10, tunatafuta gorofa la 50. Wanalibomoa wao. Kutoka gorofa ya 10 wanarudisha nyuma. Watu wanapandisha tofali, wao wanashusha tofali.
Wanashusha tofali.
Wanaharibu mpira. Yani
Kosa la wachambuzi hao ni lipi Godi Yanga?
unajua watu wanategemea kwamba kama kuna controversy zozote, yani tuna mabishano, kuna kitu sio cha halali ni cha halali, tunahitaji kuweza kujiridhisha labda kwa watu ambao wako studio, tuone namna gani wanazungumza mpira. Unamuona mchambuzi pale anakwambia mpira umegonga tumbo, umegonga mbavu, ukatoka kwenye mbavu ukarudi kwenye kichwa, kwenye nywele, ukaenda kushika mkono, penalty. Na huyo mchambuzi kila siku anaangalia mpira UEFA Champions League, anaangalia na anaona wachezaji Ulaya, wanaona mtu anaweza akawa chini, amekaa chini, mpira unagonga mkono na unaweza auwekwe penalty kwa sababu tayari mtu uko chini, kakaa chini, kama kashika inakuwaje penalty? Anaona mpira ukagonga, umegonga mwili, alafu kaenda kufuata mkono, hakunaga penalty namna hiyo. Lakini mchambuzi anakaa Azam TV kwenye TV kabisa, TV kubwa inaaminiwa na Watanzania zaidi ya milioni 60. Mchambuzi uko pale kwa sababu kavaa suti, anakwambia hii ni penalty, mpira umegonga tumbo, kagonga mbavu, ukaenda ukagonga kalio ndio ukawa penalty. Sasa hiyo football.
Godi Yanga, sio kwamba wapinzani ambao ni Simba pengine walijaribu kukaza msuri kwa sababu walifahamu kwamba Mashujaa wamewekewa hela ndefu mezani.
Mimi nikwambie kitu kimoja, kuwekewa hela hata wakawekewa bilioni 10 kwamba Mashujaa wakishinda mchezo huu wakitoa sare wanapewa bilioni 5. Hela haichezi mpira. Kinachofanya watu wanashinda mechi ni quality ya wachezaji wao. Hayo mambo ya hamasa, watu kuhamasishwa kwamba watapewa hela, kama wewe una wachezaji bora na maana una uwezo wa kuwafunga. Manchester City, Liverpool, Barcelona wanafungwa na vilabu vidogo tu vya kule Spain. Sio kwamba wale wachezaji wa Barcelona hawaahidiwi hela. Kama mnaamini Mashujaa wameahidiwa milioni 100, mwambie Mo aiahidi Simba wakishinda wanachukua milioni 500. Kwani kuna shida gani? Kama Mashujaa wakitoa sare kwa milioni 50, waambieni Simba wakitoa sare wanakula milioni 100 au wanakula milioni 200, watafute sare. Tutaona tu quality zitaamua kiwanjani, sio issue ya fedha, ni issue ya football. Kinachotokea ni mpira unanajisiwa. Yaani football ya Tanzania kwa hiki kinachoendelea ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi Yanga, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Imekuumiza sana hii Godi Yanga.
Mnaweza mkaona Yanga tunasema sio hatuchezi dabi, mnaona Yanga tunakataa nini, tunakataa nini. Sisi hatuna imani na bodi ya ligi. Bodi ya ligi ndio inapanga marefali, bodi ya ligi ndio inafanya haya makusudi yote. Na nikwambieni ukweli, yaani mpira wa Bongo unaharibika kwa sababu ya ile bodi ya ligi. Bodi ya ligi ni hovyo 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 hovyo, sijai kuona.
Kwani Godi, Simba walikuwa na wachezaji wa kushinda hii mechi?
Wangekuwa nao tungeona mpira. Penalti mbili za hovyo ambazo zote hazina uhalali, red card juu. Dakika huu mpira wa leo umechezwa dakika 150, unajua hazijafika.
Hazijafika bwana Godi.
Wewe hujajumlisha kipindi cha kwanza dakika 45, wameongeza 6, zimechezwa 9.
Hazijafika. Hazijafika bwana.
Umenielewa? Dakika ngapi hizo? 54 first half. Second half imekuwa dakika 45. Refa akaongeza 15, kachezesha 55. Kaongeza dakika 55 zingine katika second half. Chukua 55 jumlisha na 45 za second half zenyewe ni 100 kamili. Haya, chukua na zile za kipindi cha kwanza. Angalia dakika 154. Ligi Kuu Tanzania dakika 154, na hapo refa kahakikisha mpaka Simba wapate bao.
Ndio iliisha.
Hiyo Kama Simba hajapata bao ule mpira ulikuwa uishi. Si unaona refa imepigwa, angalia imepigwa penalty, refa kamaliza.
Kumbe asingefika mpaka 200. Si dakika zilikuwa zimeisha.
Ina maana yule mtu angekosa penalty ule mpira ungeendelea. Lakini kwa sababu penalty Ateba kafunga, hajasubiri lolote. Yeye mwenyewe ndo kaukimbilia, kauweka kwa pani, kamaliza mpira. Niambie wewe, Betha. Betha, umeishi Uswahilini?
Nimeishi Mbagala, Chamazi, Mabibo,
Wapi? Umekaa Mbagala, umekaa Mabibo.
Chamazi.
Yule refa anaweza akachezesha mpira Uswahilini yule? Yule pale. Ah, yani tusiongee labda wao kawaonea aibu hawa, kwa sababu hawa msiwaonee aibu. Watu wa mpira si tunaishi kwenye haya maeneo tunajua. Yule refa Kefa Kayombo anaweza kwenda kuchezesha mpira Mwananyamala? Anaweza kuchezesha mpira Mbagala yule? Yaani anachezesha na anamaliza na anaondoka. Anaondoka. Ni msivae masiala. Watu wanapenda mpira, wanawaheshimu. Pokeeni heshima yao. Na kama wanajeshi wa jeshi la mashujaa wale, si watu wa kambini wale.
Ndio.
Wanajeshi leo mimi nimewashangaa wameshindwa kufanya jambo bana.
Nini kimekushangaza kwa wanajeshi?
Wanajeshi wameshindwa kufanya jambo. Refa kama yule.
Pengine ulitaka wafanyaji wampige refa?
Watu wa kambi wasio kuondoka naye yule kweli. Yaani wanajeshi mashujaa, watu wanawafanyia uhuni.
Wanajeshi watu wa amani bwana, watu wa amani wale.
Acha mimi niendelee kula raha katika visiwa vya Zanzibar na medali yangu.
Hii bwana Godi, Yanga hii ilikuwa ni jana, lakini nakushangaa mpaka hapa umekuja nayo.
Hii ni medali ya kombe la Muungano ambalo kwanza nimshukuru mchezaji ambaye amenikabidhi kwa sababu amenipa kwa heshima baada ya kuniona kwenye mechi zote za ligi msimu huu mikoani ya ligi kuu zinazochezwa pale za Champions League, sijakosa hata mchezo mmoja msimu huu. Kwa hiyo alivyoniona Djigui Diarra, goalkeeper wa Young Africa, mimi kanigea Djigui Diarra.
Ni Diarra.
Ni respect kubwa sana kwangu ambayo ni heshima nitaenda kuiweka nyumbani milele na milele. Nimewahi kuvaa medali za timu yetu na kupiga nazo picha, lakini hii Djigui alinipa kwa heshima, yani ameniambia God upo, nikamwambia yes.
Amethamini.
Hey! Akaniambia this gift for you. Yani hilo ndo neno lake ambalo nalikumbuka mpaka muda huu.
Ulijisikiaje Godi?
Nilijisikia raha sana. Nilijisikia raha baada ya kutoka uwanjani tulipoenda kwenye hoteli ya wachezaji pale kuwapongeza kwa ushindi. Aliniambia unazunguka na Yanga. Yani wewe ni unazunguka na Yanga. Hongera, unaipenda timu yako.
Kumbe Godi kinge kipo hapa eh? Kinge kipo hapa kumbe.
Kingi kipo baba.
Hebu tutafsirie ile barua ya kasi basi ilivyosema.
Namshukuru.
Pengine naona mwenyekiti anasema kuna watu hawakuielewa.
Ile barua ya kasi dadangu.